Maswali yanazidi kuwa mengi sana kutokana na hii video ambayo imesambaa sana kuanzia jana jioni, na hii video inamuonesha Rayvanny akiwa karibu kabisa na mwanadada Fahyvanny. Kuna maswali mengi sana, lakini kabla ya kuyajibu haya maswali moja kwa moja nikusogeze na hii story ambayo ilisema kwamba siku ya Ijumaa wiki iliyopita Fahyvanny alikuwepo nyumbani kwa Rayvanny. Watu wengi wametambua hili baada ya video moja iliyosambaa ikimuonesha Rayvanny amekalia mto kwa nyuma kule. Kwenye huo mto ni mto ambao mara nyingi sana Fahyvanny anapenda kupiga picha eneo hilo. Basi watu wakasema kwamba huenda wawili hawa wakawa pamoja kwa sababu mazingira ambayo Rayvanny alirekodia hiyo video ndio mazingira ambayo Fahyvanny mara kwa mara huwa anakaa hapo. Sasa moja kwa moja basi watu wakahisi kwamba huenda Fahyvanny pamoja na Rayvanny wako pamoja kuanzia siku ya Ijumaa. Na kuanzia siku ya Ijumaa ukiingia hata akaunti ya Instagram ya Fayma ilikuwa imepoa kidogo. Watu wakasema hawa wawili basi wako pamoja. Lakini pia kuna msemo mmoja unaosema kwamba ni vigumu sana watu ambao tayari walishawahi kuwa na mtoto kuachana, kwa sababu baba wa mtoto popote ambapo atahitaji kumuona mtoto itakuwa ni rahisi sana mama wa mtoto kumpeleka huyo mtoto ili aweze kuonana na baba. Na ndivyo ilivyo kwa Rayvanny pamoja na Fayma, kwa sababu mara nyingi sana baada tu ya kuachana tunamwona Rayvanny akiwa karibu kabisa na mtoto wao ambaye ni Jaden, na hili jambo linafanya watu wahisi kwamba huenda Rayvanny pamoja na Fahyvanny walikuwa wanakutana. Sasa hivi ndo hivyo, Paula hayupo Tanzania, Paula yuko Uturuki kwa ajili ya masomo, na sasa hivi kwa Tanzania amebaki Fayma pamoja na Rayvanny. Na Rayvanny na Fayma wametoka mbali sana, inakuwa ni vigumu sana kuachana complete kabisa. Na nzuri zaidi hawa watu wana connection, na connection hiyo ni mtoto wao. Hivyo ndivyo ilivyo, watu wanasema kwamba Fahyvanny na Rayvanny sasa hivi wako pamoja, na kama vile ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba wawili hawa wamerudiana, wapo katika relationship tena, na lakini mahusiano yao sasa hivi wameamua yawe siri. Sasa nakusogeza na kuleta kwenye hii video ambayo imesambaa sana kuanzia siku ya jana jioni. Kuna maswali mbalimbali ambayo yameibuka kuhusiana na hii video. Jambo la kwanza, watu wanajiuliza hii video ni mpya au video ya zamani? Kwa sababu kama ni mpya, mbona nywele za Rayvanny hapa zilikuwa tofauti, lakini pia mbona nywele za Fayma pia zilikuwa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi Fayma ana nywele nyeusi, na hapa kwenye video kuna nywele nyeupe ambazo za brown hivi ambazo Fayma amezivaa, ni wigi naona. Sasa watu wanajiuliza inakuwaje, kama ni mpya basi ni jambo jema, lakini pia kama ni ya zamani inakuwaje wawili hao walikuwa katika mahusiano mazito namna hii na Paula akaja kuwatenganisha? Watu wamejiuliza sana maswali, na baadhi ya watu wanamlaumu sana Paula kuingilia kati penzi la Fayma pamoja na Rayvanny, kwa sababu wawili hawa ukitazama vizuri hii video utaona kabisa kwamba wawili hawa walikuwa serious na Rayvanny alikuwa ametulia kweli kweli kipindi kile ambacho yupo na Fayma. Katika kapo ambazo zilikuwa strong sana nchini Tanzania, basi kapo ya Rayvanny pamoja na Fayma ilikuwa ni kati ya kapo ambazo zilikuwa strong, kapo ambazo hazikuyumbishwa na mambo mbalimbali. Of course tushazoea wasanii wanadeti wanawake mbalimbali, lakini kwa Rayvanny ilikuwa ni tofauti kabisa. Alikuwa ameridhika na mpenzi wake na alikuwa anampenda kweli kweli Fayma, lakini kwa bahati mbaya tu Fayma akaja kuachwa na Rayvanny na Rayvanny akaendeleza mahusiano yake na Paula. Basi watu wanajiuliza kwa hii video namna ambavyo Rayvanny alikuwa ametulia kwenye hii video na Fayma, inakuwaje mwanadada Paula out of nowhere anakuja kumchukua Rayvanny? Hili jambo kweli kabisa, hata wewe ungekuwa Fayma usingekubali kuona kwamba mwanaume wako ambaye mshazoeana naye, mshajuana vizuri kabisa, ameishi naye muda mrefu, anakuja kuchukuliwa kirahisi namna hii. Hivyo watu wa hii video imeleta mjadala mkubwa sana. Jambo la kwanza watu wanajiuliza ni video mpya au ya zamani, lakini pia jambo la pili wanasema hata kama ya zamani, hili jambo inakuwaje Paula anakuja tu kumuibia mwanaume ambaye Fayma alikuwa naye katika muda mrefu, alikuwa ameshamzoea kama rafiki, alishamzoea kama ndugu, alishamzoea kama mtu wa karibu kabisa.
Basi watu wanasema kitendo ambacho alifanya Paula ana deserve shida pamoja na matatizo mbalimbali ambayo anapitia sasa hivi. Mwanadada Paula sasa hivi hayupo katika hali nzuri, ni mtu ambaye anapitia msongo wa mawazo kutokana na issue nzima ya kusikia kwamba Fayma na Rayvanny wamerudiana. Sasa hili jambo kwa Paula lazima liwe shida kidogo, kwa sababu alishamzoea Rayvanny naye pia. Ndio hivyo tena, nasikia Rayvanny amerudiana na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Fayma, na nzuri au mbaya zaidi, Fayma na Rayvanny wana mtoto na mtoto ni connection, watazidi kuwasiliana miaka nenda rudi. Basi itazame hii video na hapo chini naomba uweze kuniambia hii video unahisi ni mpya au ni video ya zamani. Hata kama ya zamani, unahisi kwa situation ambayo walikuwa nayo kipindi kile cha nyuma, mapenzi yao yalivyokuwa mazito, unahisi ni jambo gani ambalo lilivuruga kabisa mapenzi ambayo yameonekana kupitia hii video? Naitwa Hansi David HD. Hapo chini ni kute komenti yako yeyote kuhusiana na issue nzima ya Rayvanny pamoja na Fayma, bila kumsahau Paula. Asante sana na nikutakie siku njema.